Wazawa wa ibada.
Wazawa wa ibada. Waumini wengi wanaojiita sisi ni wa zamani ndio wazawa wa ibada au wazoefu wa ibada. Mkato ni watu hatari, mshangao. Wamezoea kila aina ya ibada. Mkato wamegeuza jengo la kanisa kuwa sebuleni pao. Nukta. Kazi yao ni kurudisha kondoo wazuri nyuma. Nukta mkato. Pia na wale kondoo wapya hukatishwa tamaa na wazawa wa kanisa hilo. Nukta. Naomba tufanye deliverance waamini wote. Mkato, makuhani, mashemas, mkato, wazee wa Kristo, mkato, mashemas, mkato, wainjilisti, mkato, manabii, mkato, viongozi wenye cheo. Wapo wengine ni mapristi parish mpaka ma DPP, wana mapepo ya mazoea na ujuaji mwingi. Mkato, ni lazima wafunguliwe. Nukta. Mtume Petro alikuwa amepagawa na pepo mchafu mbele ya Yesu Kristo. Nukta mkato. Fungua semi. Petro akamchukua mkato, akaanza kumkemea mkato, akisema mkato, hasha Bwana, mkato, hayo hayatakupata. Nukta. Yesu akageuka mkato, akamwambia Petro mkato, nenda nyuma yangu mkato, shetani. Mshangao huu kikwazo kwangu. Nukta mkato, maana huyawazi yaliyo ya Mungu mkato, bali ya wanadamu. Funga semi. Nukta. Mtume Petro alikuwa amepagawa na pepo mchafu mbele ya Yesu Kristo. Nukta mkato. Fungua semi. Petro akamchukua mkato, akaanza kumkemea mkato, akisema mkato, hasha Bwana, mkato, hayo hayatakupata. Nukta. Yesu akageuka mkato, akamwambia Petro mkato, nenda nyuma yangu shetani, mkato, huu kikwazo kwangu. Nukta mkato, maana huyawazi yaliyo ya Mungu mkato, bali ya wanadamu. Funga semi. Nukta. Wazawa wa ibada ya kanisa ni watu wamekuwa sugu na kumjua Yesu sana, kwa sababu wana mapepo wachafu wanaomjua Yesu zaidi. Nukta. Mapepo na majini ya wazawa ni wa ibada, ni wa ibada, ni watu wenye vyeo makanisani mkato, lakini wanazidi kuonewa na kuteseka. Nukta. Cheo bila kuwa mwana wa Jesus only ni bure. Mkato, ni mateso. Mkato, wamekutwika mzigo ya hovyo. Mkato, tua. Nukta. Fungua semi. Pepo nao waliwatoka watu wengi mkato, wakipiga kelele na kusema mkato, wewe u mwana wa Mungu.
Wazawa wa ibada.
Amina.
Na wazawa wa ibada
Amina.
ni watu wamezoea kanisa,
Amina.
lakini wana mapepo.
Amina.
Matendo yao hayabadiliki,
Amina.
hawawezi kufunguliwa
Amina.
kwa sababu ni wazawa wa ibada.
Amina.
Na kupa mfano, unapoenda kijijini
Amina.
ukakuta wazawa wa kijiji,
Amina.
vijiji vingi vya wazawa havina maendeleo.
Amina.
Utawa na kanisa likiwa na wazawa wengi
Amina.
inadumaa,
Amina.
kwa sababu wale wazawa wana pepo.
Amina.
Paulo, Petro alipagawa na pepo,
Amina.
anamkemea Mungu.
Amina.
Huyu Yesu maneno anayoongea hayafai kabisa.
Amina.
Kumbe sio Petro, ni pepo linamkemea Mungu.
Amina.
Wengi wako ndani ya kanisa
Amina.
wakihesabu miaka kwenda rudi,
Amina.
Hawawezi kubarikiwa,
Amina.
hawawezi kupona
Amina.
kwa sababu ni wazawa wa kanisa.
Ni kweli kabisa baba.
Na wakikwambia Benja namjua na mfahamu sana,
Amina.
na kazi zao ni kutesti watumishi.
Amina.
Kesho kwa huyu mtumishi.
Amina.
Usicheze na watu wa aina hii, ni wazawa wa ibada wenye pepo sugu la ibada.
Amina.
Nimeguswa na watumishi 1000.
Amina.
Na hili ndio maana unaona Wapentekoste wengi ni mfukara maskini, hawana maendeleo,
Amina.
kwa sababu wamehudumishwa na mapepo.
Amina.
Lazima yatoke
Kabisa baba.
Unaweza kumkuta PP
Amina.
au DPP au temasi ya wana wa Jesus.
Amina. Amina.
Ukiwa unaongea naye, maneno anayoongea yafanane na wana wa Jesus.
Ni kweli kabisa baba.
Matendo anayofanya yafanane na watu wa kanisani.
Amina.
Anatoa kashifa, anaruka maneno ya ovyo ovyo.
Amina. Amina.
Huyu ni mtu aliyepagawa na pepo.
Amina.
Ni mtu ambaye muda mwingine kuna watu wengine hawawezi kuconnect kwenye radio.
Amina.
Ukimpa na yeye anahubiri ya kwake na sisi tuko na ya kwetu.
Ni kweli kabisa baba.
Huyu ni mzawa wa ibada.
Amina.
Amezoea ibada.
Amina.